Alikuwa ni mkweli, lakini pia alikuwa akisifikana na sifa ya amin. Amin maana yake ni mwaminifu, yani watu walikuwa wakichukua amana zao wanazipeleka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye pesa, mwenye pengine dhahabu, mwenye nini, walikuwa wakiziweka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakumbuka kwamba hata katika hijra alipokuwa akiama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, moja katika majukumu aliyomkabidhi mmoja katika masahaba zake Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, alimkabidhi amana za watu na akamtaka zile amana azirejeshe kwa watu. Lakini si hivyo tu, katika ikhtilafu za wa Makuraishi katika pale walipofanya ile tajdidi binai al-Kaaba, na walitofautiana wale Makuraishi katika ile kuweka jiwe jeusi ile sehemu yake, wakawafikiana kwamba atakayekuwa wa kwanza kuingia katika msikiti huyu ndiye atakayekuwa ni hakimu juu ya lile jambo. Basi ikatokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo akaingia mwanzo katika msikiti. Alipoingia mwanzo, makabila yakaulizwa, vipi, mnakubaliana na huyu? Akasema tunakubaliana naye, radina bil amin, tunakubaliana naye kwa sababu huyu ni muaminifu, yani ni muaminifu, hatujawahi kupata kusikia kwake uongo.
Mwaminifu.
Lakini si hivyo tu, iko nyingine siku Mtume